Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. In case you're new here, my name is REBECCAH KAMAU and this is my YouTube channel. So kama you're still watching and you have not subscribed yet to my channel, kindly go down there, subscribe, hit that notification bell so that anytime I upload, you'll be notified on time. So kama una watch na bado huja like, the same way applies. Like this video and then you leave a comment, tell me what you think about today's video. And down to the story of today. Niliwaambia, by the way, I'll be posting T after T after T video, yani ndakuwa nawapostia kila siku kila siku, na make sure nimewadropia video moja ama mbili ama tatu, sawa? So be ready, sawa? Yes, down to the video of today. And yes, pale kwa mtandao mambo imekuwa ikichacha kabisa kwa mtandao. I know wengi wenu pia na mimi nikiwa hapo ndani, I thought Dem wa Facebook and Oga Obinna watarudi back to the weekly show. I know hata nyinyi mlikuwa mnadhani the same, but unfortunately it never happened. Aya, Dem wa Facebook na Oga Obinna hakuna mwenye alishaijitokeza akasema reason behind the same. So hata sisi mafan tuliachwa kaa tumehang, especially mimi juu I have been following what they do. Nimekuwa nikifuata yani videos zote wa, oh my goodness, imagine I have been following them totally, but nilidhani mmoja wao ama either Dem wa Facebook ama Oga Obinna atajitokeza pale na atuambie reason behind kwa nini hawajarudi kwa weekly show together. And yes, mambo imebadilika, and for right now tumeona ameenda pale kwa weekly show na akaweza kuchange hiyo jina. The channel have changed, na sahii inaitwa Zabe. Go just and check it. Na msikose kuwa support ati because they are not doing the videos together. That was that time, okay? And still endeleeni kuwa support, by the way, because if you opt to be their fan, then continue being their fan. Yes, cause hata mi mwenyewe, by the way, I still watch their videos totally and I still support them kama kawaida. It's just because vitu zimechange na Dem wa Facebook alijibu pale kwa mtandao wake wa TikTok na akasema kuna vita nyingine hutakiwi kujibu, wewe onyesha tu matendo. Kuna venye alikuwa tu anamaanisha haezi pigana vita yenye hawezi, of course. And tuliona Oga Obinna alienda pale kwa mtandao wake wenye walikuwa wanafanya videos na Dem wa Facebook, akaweza kudelete all the videos they did together and akaweza hapo hapo ndipo tuliona amechange jina ya channel. Sai haitwi Weekly Show. It's now called Zabe and so on and so forth. So tukaona yule Baba County alikuwa bado kwa timu ya Oga Obinna, alikuwa anafanya kazi na Oga Obinna bado. Alienda akapost kitu kwa IG na akaweza kumtag Dem wa Facebook akasema, in case anything bad happen to you, usikuje kusema, usikuje yani kulilia Oga Obinna, usikuje kuambia Oga Obinna because you are no longer working with him. Dem wa Facebook naye akajibu kwa comment akamwambia, Hiyo ita happen labda kwa ndoto tu. So tunapata ya kwamba kuna watu tu wanakuaga tu wameumbwa tu wanatakia mtu mabaya. Ni mabaya tu, yani anakufikiria tu mabaya. Hatuwezi sema ati ni makosa yake kutoka kwa channel, hatuwezi sema ni makosa ya yeyote juu hatujapata clear picture why they did the same. That's why tuna continue kuwa support venye tu tulikuwa tunawa support. Nothing have changed so far and hey, wafanye kazi tu, mtu afanye kazi kivyake and we still be their good fans. Yes, sisi kama mafans at least tuwa support kama kawaida. Okay, and still don't forget to subscribe to this channel for more udaku, for more tea, and don't forget to like this video. Leave a comment, tell me what you think about today's video. Until next time, bye bye.